Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa anasema kwamba atafutilia mbali kesi alizowasilisha mahakamani kupinga uhalali wa NMS kwa manufaa ya kuhakikisha huduma kwa wakazi wa Nairobi zinaendelea bila matatizo. Wakati huo huo, malumbano yaliyosababisha kuondoka kwa Beatrice Elachi kama spika yanatarajiwa kuisha hapo kesho spika atakapochaguliwa. Na kama Leila Mohamed anavyoripoti, chama cha Jubilee kimemchagua Benson Mutura Kangara kupeperusha bendera ya chama hicho katika kinyang'anyiro hicho.
Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwapatanisha Gavana Sonko na Meja Jenerali Mohamed Badi, Gavana Sonko alikuwa katika pilkapilka za kukagua miradi ya maendeleo mitaani. Hii leo Sonko alikuwa anatangaza injili ya mapatano na kuahidi kuondoa kesi alizowasilisha mahakamani kupinga kubuniwa kwa NMS.
Kumbuka kesi ilienda kortini kabla ya mwafiko wa jana baina yangu na rais na Badi, tukafanya handshake. Kwa hivyo yale mambo ya nyuma yote tutasameana. Ingawaje kuna mambo kidogo kidogo ya kisheria, hiyo tutapiga pasi, tutakaa, tutakuwa na fresh MOU, kwa sababu kama tulifanya handshake hatutaki vita tena.
Huku ndugu kati ya waliokuwa mahasimu ukiendelea kushuhudiwa, Sonko anakiri kwamba mambo yalikuwa tofauti hapo awali na kuahidi kutafuta suluhu ya kudumu.
Nakubali tulikuwa na shida na ndugu yangu Badi kabla ya jana, sheria ilikuwa imevunjwa vunjwa hapa na pale, lakini kutoka ndugu yetu rais jana tushikanishe, na mimi na Badi pia tukaongea. Going forward, wananchi wa Nairobi kitu wataona sasa ni maendeleo. Hata kama kutakuwa na tofauti hapo mbeleni zitakuwa za kikazi, tutasolve kivyetu na Badi kwa ofisi.
Huku mambo katika upande mmoja wa jumba la City Hall yakibadilika, mengine mapya yanatarajiwa katika bunge la kaunti ya Nairobi ambalo hapo kesho litamchagua spika mpya baada ya Elachi kujiuzulu. Wagombea saba wamejitokeza, akiwemo spika wa zamani Alex Ole Magelo ambaye amejiondoa katika kinyang'anyiro ili kumpisha aliyechaguliwa na chama cha Jubilee kuwania kiti hicho.
We know that there are 5 or 6 people who have expressed an interest in the position of Speaker of Nairobi, which recently became vacant. But we wanted to be able to inform our members that after consultations, we have zeroed on Mr. Bernard Mutura as the Jubilee candidate.
Huku bunge la kaunti likijiandaa kwa uongozi mpya, chama cha Jubilee kimeunda orodha ya viongozi ambao watafanya kazi na spika bungeni Nairobi.
The leader of majority is Mr. Ibrahim Hassan. The chief whip is Honorable Paul Kados. The deputy leader of majority is Honorable Peter Wanyoike, and the deputy whip is Honorable Waithera Chege. And in the County Service Board, we have Mr. Mark Ndungu.
Leila Mohamed, NTV.